Ajili ya kushiriki heri ya utumishi, tuwaonyeshe wote upendo.
Shukran sana mtazamaji kwa kujiunga nasi katika kipindi chetu kipya Bwana Akituita.
Bwana akituita. Mungu anatuita tusikilize neno lake.
Lakini kabla ya hayo mtazamaji, ni vizuri ujue sisi ni akina nani.
Sisi ni wamishonari watumishi neno la Mungu na kazi yetu ni kuhubiri neno la Mungu na Biblia mkononi.
Ni shirika la watawa wakiwemo mapadri, masista, mabruda na hata walei.
Kuhusu walei, tunawainjilisha ili tupate kuinjilisha pamoja na wao.
Kwa maneno mengine, sisi tunafanya kazi pamoja na vijana ili kueneza habari njema popote pale ulimwenguni.
Lengo la kipindi chetu ni kufanya safari ya imani kupitia masomo ya Biblia.
Lakini kabla ya hayo, tumwalike kwanza kabisa Bikira Maria katika msafara huu, kwa kuwa yeye alikuwa wa kwanza kabisa kupokea neno la Mungu moyoni mwake.
Bikira Maria ataandamana nasi katika safari hii ili tuwe na uzoefu wa neno la Mungu katika maisha yetu. Tutaanza kipindi chetu kwa sala kutoka Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 46 hadi 51. Tuanze pamoja.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amin.
Amina.
Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mnyenyekevu. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mungu mwenye nguvu amenifanyia makuu. Jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake. Amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wenye nguvu kutoka viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri ameondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake, kama alivyowaahidia wazee wetu, Abrahamu na uzao wake hata milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mimi ningependa kuambia maana ya kazi ya umisionari. Kazi hii ni kuwapatia watu wengine uwepo wa Yesu Kristo, lakini uwepo huu katika neno lake. Kwa hiyo sisi kama wamisionari tukitaka kufanya kazi hii vizuri sana, ni lazima tumwangalie yule ambaye ni misionari wa kwanza, ambaye pia ni mfano bora kwetu. Kwa hiyo mimi ninawalika, tafuteni kwenye Biblia matini haya. Luka sura ya kwanza mstari wa 39 hadi 46.
Siku kadhaa baadaye, Maria alifunga safari akaenda kwa haraka hadi moja ulioko katika milima ya Yudea. Huko aliingia katika nyumba ya Zakaria akamsalimu Elisabeti. Mara tu Elisabeti aliposikia sauti ya Maria, mtoto mchanga tumboni mwake Elisabeti akaruka. Naye Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akasema kwa sauti kubwa, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakayemzaa amebarikiwa. Mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu afike kwangu? Na kuambia, mara tu niliposikia sauti yako, mtoto mchanga tumboni mwangu aliruka kwa furaha. Heri yako wewe uliyesandiki kwamba yatatimia yale Bwana aliyokuambia. Naye Maria akasema, moyo wangu wamtukuza Bwana.
Tunaweza kuangalia kwenye somo hili kwamba kuna vipengele vitatu ambavyo ni vipengele vya Bikira Maria, lakini pia ni vyetu kama wamisionari. Kwa mfano, cha kwanza, Bikira Maria alikuwa na moyo uliojaa neema kabisa. Cha pili, Bikira Maria alikuwa na uwepo wa Mungu, lakini si uwepo tu.
Alikuwa Mungu mwenyewe ndani yake, Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu. Na pia cha tatu, Bikira Maria alikuwa na hamu na uwezo wa kuwatumikia watu wengine na alifanya kabisa. Sisi wamisionari tunakumbuka haya yote tukiangalia picha moja, ndio hii. Picha hii ni picha ya Bikira wa Magnifikati.